Uweze kusalimia umma huu. Karibu sana. Karibu sana. Na ameweza kutetea kiti chake kwa mitano tena mingine. Basi niishie hapo. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu Zanzibar, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, majaji wa Mahakama Kuu, Katibu Mkuu Kiongozi, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu wa spika, katibu mkuu wa chama na viongozi wote ambao tuko asubuhi ya leo hapa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kutokana na maamuzi yako ambayo umeyasimamia kweli kweli ya kwamba Dodoma ni makao makuu sasa, tunaona baadhi ya mambo ambayo hatujawahi kuyaona toka tupate uhuru. Mojawapo ni shughuli hii ikifanyika hapa Dodoma kwa mara ya kwanza kabisa. Tunasema asante sana, asante sana kwa maamuzi haya. Nikupongeze sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na kupitia kwako kwa muhimili mzima wa mahakama kwa miaka hii 100 ya utumishi uliotukuka na mchango wa mahakama kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunawapongezeni sana wenzetu, tunawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Sisi upande wa Bunge tunaahidi kabisa kuendelea kutoa ushirikiano wa kila aina pale tutakapohitajika, na tunajitahidi sana ndani ya Bunge na nje ya Bunge kuhakikisha kwamba muhimili wa mahakama unaheshimiwa, na tunahakikisha tunapofanya kazi zetu hatukanyagi kanyagi, hatuvuki mstari. Tunajitahidi sana kuwa ndani ya wajibu ule ambao ndio Bunge tumepewa na katiba. Pale tunaposahau kidogo, Mheshimiwa Jaji Mkuu anatukumbusha na tunakuahidi tutarudi kwenye eneo letu bila tatizo lolote. Nimepewa kusalimia. Niseme tu kwamba jukumu mlilo nalo mahakama, pamoja na mambo mengine, kutoa haki ni jukumu zito sana. Ukipewa kazi ya kutoa haki, lazima uwe na hofu ya Mungu. Usipokuwa na hofu ya Mungu utapata tabu. Kama si hapa duniani basi huko mbele ya safari. Ni kazi nzito. Hata vitabu vyote vya dini vimejaribu kuelezea baadhi ya wanadamu wenzetu na wengine manabii huko nyuma waliosimamia masuala haya ya haki. Ni masuala magumu. Na katika nchi yetu kuna haya ambayo yanashughulikiwa mahakamani, lakini yako mengi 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 ambayo yanashughulikiwa na viongozi wa huko chini, wakiwemo mabalozi wa nyumba kumi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa, wakuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama, ambayo hayafiki mahakamani. Na hayo ndio mengi. Hayo ni maelfu kwa maelfu ya mashauri mbalimbali madogo madogo na mengine serious kidogo. Ningeliomba kundi hilo la wenzetu tuwe watu wa haki, tusimame na haki, tuwatendee haki wa Tanzania. Na adui mkubwa wa haki huko chini ni rushwa. Lakini pia ili mahakama ifanye kazi yake vizuri, ni lazima kundi la wapelelezi na waendesha mashtaka nao wakae sawa sawa. Wakati mwingine mahakama inataka kufanya kazi yake, lakini kesi zinaahirishwa, zinaahirishwa, Zinaahirishwa kwa sababu tu upelelezi unaendelea. Basi ningependa kutoa wito pia kwa kundi hilo la wenzetu kujua kwamba haki inayocheleweshwa ni kama haki inayokosekana, na hakika kwamba kundi hilo likifanya kazi yake vizuri, mahakama kwa jinsi ilivyojipanga chini ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, mashauri mengi yataisha kwa wakati, kwa sababu shauri lolote linaloenda kwa muda mrefu linasababisha maumivu makubwa sana ya kiuchumi, hasa kwa watu wetu wa vijijini, kusafiri kwenda mahakama ya wilaya, ya mkoa na kadhalika, kurudi kwenda, kurudi kwenda, halafu inaahirishwa tu au inatajwa tu, kurudi, kusafirisha mashahidi, kurudi, inakuwa ni mtihani mkubwa. Nimalizie kwa kuwashukuru sana muhimili wa mahakama kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya kwa niaba ya wananchi, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba katika kipindi hiki cha awamu ya 5 mahakama imepata majengo mengi mazuri sana nchi nzima na yanaendelea kujengwa. Na mimi kwa niaba yako Mheshimiwa Jaji Mkuu niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwamba tunatarajia hivi karibuni tuone majengo makubwa kabisa hapa mazuri ya Mahakama Kuu hapa Dodoma, ili sasa muhimili huu nao umejikita hapa hapa Dodoma, ili basi mihimili yote mitatu iwe hapa Dodoma. Na nimeona kazi imeanza, naona kabisa nia njema ya serikali, naamini kabisa ujenzi ule utaenda kwa kasi inayotakikana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Majengo ya mahakama yalikuwa ni magofu huko vijijini, mawilayani, yalikuwa ni magofu yanayotia aibu kabisa, lakini sasa kuna majengo yanayojengwa mazuri ajabu, ni mazuri sana. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu, basi nikushukuru, wewe ni mtu ambaye ukitoa ahadi unatekeleza. Mahakama ile nilikuwa nikikuomba sana ya pale Kibaigwa imejengwa haraka sana, ndani ya miezi 6 imekamilika, ni nzuri sana. Natarajia siku itakapokuwa tayari basi tumuite Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe, na nitumie nafasi hii basi kuwaalikeni, karibuni sana tuifungue ile mahakama. Ndugu zangu nawashukuruni, Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.